Kila siku ni visa vya mauaji. Chimbuko la vizazi vipya baada ya enzi za majambazi sugu za kina Anthony Ngugi Kanagi, Bernard Thuo Matheri aka Rasta, miongoni mwa majina mengine makubwa ya majambazi sugu waliokuwa wakizua tumbo joto nchini kutokana na visa vyao vya uhalifu. Sasa vizazi vipya vimezaliwa, vizazi vinavyoua na kuteka nyara pasi na huruma, na kinachojumuisha vijana wadogo kati ya umri wa miaka 18 hadi 25. Ili kubaini uhalisi wa hali hii hatari nchini, Jicho Pevu liliamua kufanya uchunguzi wake.
طويلة خطيرة صعبة، يلف يدور مارتينيلي حط الكرة جول، اختفى اختفى.
Operesheni hupangwa kwa makini na genge la vijana wadogo waliojihami na silaha hatari kwa usalama na wanaojua siri zote na mienendo za maafisa wa polisi.
There might be time for a fifth. Oh, it is! What a goal from Nwaneri! Oh, that was something special!
Kilichobainika wazi ni kuwa huenda maafisa wa polisi ndio walio hatarini hata zaidi ya Wakenya wa kawaida.
Has punctured Alisson on the streets of North London.
Hivi ndivyo uchunguzi wetu ulivyokamilika siku ya kwanza. Baini kilichotendeka siku ya pili. Usikose kujiunga nami mwanahabari wako mpekuzi Mohamed Ali katika sehemu ya pili ya makala haya upate kujua mengi zaidi. Mohamed Ali, makala ya Jicho Pevu, KTN Leo.
Today I want to see a team that is connected, because a ball by himself is nothing. I want to see a team that is connected with each other and that shines.